Wapenzi watazamaji wa hichi kituo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Je, unanitazama kutoka wapi? Kipindi ambapo Kenya ilikuwa kwenye holiday tarehe 25 Juni mwaka 2026 ili kukumbuka ndugu zetu ambao walipigwa risasi 2024 kwenye maandamano ya kukataa ushuru mkubwa. William Ruto yeye aliona kwamba kuwakumbuka wale ambao waliaga dunia kwa kuuawa na maafisa wa polisi sio jambo zuri. Aliona kwamba kuwakumbuka wale vijana hakustahili. Badala yake akaamua akaenda Bomas of Kenya kuenda kukagua kila ambacho anaita kwamba ni mradi wake mkubwa. Kwa hivyo aliona kwamba mradi ni mkubwa kushinda zile nyoyo za vijana wa Kenya ambao waliangamizwa 2024, wenye hawakukuwa na silaha, wenye hawakukuwa na bunduki. Silaha ambayo walikuwa nayo peke yake ni maji, bendera na firimbi.
Unajua, tulikubaliana ya kwamba Kenya lazima tupange vile vijana wengi watapata nafasi ya ajira, na ndio sababu tukafanya program kubwa ya housing, tukafanya program kubwa ya markets, tukafanya program kubwa ya hostels, program ndio hii ya Bomas. Ile stadium ya Talanta tunajenga ingine 28. Hata leo nimekuwa na watu wa Turkana mpaka Lodwar tunajenga stadium. Ninyi mnanielewa? Stadium ilikuwa inajulikana tu hapa Nairobi nini nini, nikasema hii Kenya lazima tutembee tukitembea pamoja. Kila sehemu ya Kenya itembee. Na ndio tumekubaliana ya kwamba hatutaki siasa ya chuki, hatutaki ubaguzi, hatutaki ukabila, tunataka tuungane tuwe pamoja. Si ndio bwana? Hata nyinyi mnakubali tuwachane na eh? Si ndio? Sasa huyu jamaa ni painter. Naona mtu ya rangi. Si ndio? So mimi nataka niwatakie heri, si ndio? Na kila mtu tufanye bidii jameni, si ndio? Hata mimi nafanya bidii mbaya sana, si ndio? Nafanya hii, nafanya pande hii, naenda G7, narudi, napanga mpaka dunia isonge mbele, mpaka Kenya hii ijulikane. So tuendelee pamoja. Mimi nawatakia heri na tupeleke mbele tukiwa pamoja, si namna hiyo?
Kipindi ambapo William Ruto alikuwa anatembelea huo mradi wake ambao aliona ni wa maana, Wakenya wengine kama huyu mama ambaye nitakuonyesha walikuwa upande wa parliament, nje ya majengo ya parliament wakiwa na maua wakikumbuka watoto ambao walipigwa risasi 2024. Moso mtoto wake ambaye aliweza kuuawa na hii serikali ya Bwana Ruto only because alikuwa anataka serikali iweze kuwasikiliza wananchi, only because alikuwa anataka serikali ishushe taxes, only because alikuwa anataka serikali iunde ajira, iache matumizi makubwa ya hela, iundie vijana ajira.
Kwa sawa, lakini nashangaa na huyu serikali kama hata yako na mtoto, hata hao maskari wako na watoto watakuja kufa kifo yao, hata kama ni ugonjwa nini, lakini watoto wao, wajukuu yao watakuja kulipa hii damu. Ukiwa mtoto wa mtu ambao ako na 12 years, unafikiriaje kama mzazi? Unafikiriaje? Mtoto hana simu, hana hata kitu kwa mkono, unafikiriaje kama mzazi? Hata Umevaa uniform, unafikiriaje? Uchungu unafikiriaje? Unafikirieni hata nyinyi, fikirieni chenye tunasikia. Mmezaa nyinyi. Hata kama wewe ni askari leo, kesho mjukuu wako atakuwa nani? Ndio watoto wetu ni wajinga wa kusoma, ndio maana walipatikana na hiyo marisasi yenu, lakini what about wajukuu wenu? Watakuja kulipa hiyo damu. Nafikiria napitia nini sahi, napitia nini? Walininyang'anya mtoto wangu. Hata kama sahi nakula chini ya meza yenu, vile Lazaro alikula chini ya meza, kule mbinguni mtanitamani. Mungu yupo. Heshimuni kazi, msiheshimu Mungu aliyetuumba.
President Ruto aliamua kwenda kupiga PR ya kuonyesha kwamba serikali yake inafanya kazi, lakini hiyo PR ambayo alikuwa anapiga upande wa Bomas of Kenya, huku Wakenya wengine wakiwa wanaomboleza wale watoto ambao serikali yake iliweza kuangamiza. Hiyo hatua ya President Ruto kwenda pale iliweza kuharibika kabisa. President Ruto wanted to show the whole world that he is committed to work. But hiyo PR yake iliweza kuharibika. Badala ya huo mkutano wake upande wa Bomas of Kenya kufanikiwa, uliharibika. Na badala yake haukufanikiwa. Sasa ninataka nikuonyeshe mtazamaji wangu, nikuchoree picha kamili ni kwa nini hiyo safari ya Rais William Ruto upande wa Bomas of Kenya haikufanikiwa. Alikuwa anataka kuonyesha Wakenya kwamba yeye hastushwi na maandamano. Alikuwa anataka kuonyesha walimwengu, mataifa ya ulimwengu kwamba yeye hana haja na maandamano, yeye yuko committed na kazi. Nataka nikueleze ni kwa nini hiyo ziara yake iliharibika, lakini kwanza kabisa ninakuomba kwa moyo mkunjufu, subscribe, like video, bonyeza kengele, alafu tusonge mbele kwa utaratibu. William Ruto anasema kwamba wale ambao walikuwa wanaandamana ni wa kabila, kwa sababu umemsikia yeye peke yake akisema kwamba oh, tuache ukabila, nimekataa kuna ukabila, tuungane. Kwa hivyo unajua watu wa Mount Kenya walikwepa mtego wa William Ruto. He had planned that Mount Kenya only to protest, ndio awaite wa kabila. Mount Kenya wakampiga chenga. Wakenya kutoka Western, Nairobi, Mombasa wakaandamana, akashindwa jinsi ya kutumia jina wa kabila. Lakini sasa hii ziara ya Rais William Ruto upande wa Bomas of Kenya it backfired, iliharibika badala ya kufanikiwa. Sababu namba moja, ilionekana kama dharau kwa damu ya vijana ambayo iliweza kumwagika mwaka 2024. Unajua, katika taifa letu la Kenya kwa miaka ijayo tarehe 25 Juni kwa kila mwaka itakuwa ni kumbukumbu ya vijana 60 ambao walipigwa risasi bungeni na bado familia zao zinalia, hakuna haki ambayo wameweza kupata. Umeweza kuona jinsi ambavyo mama analia hapo, hakuna haki ambayo wameweza kupewa. Serikali inafikiri kwamba compensation kuwapea sijui ni 50,000, 100,000, hiyo itakuwa imefanya familia kusahau wapendwa wao. Can money compensate life? Sasa President Ruto, huo mkutano wake ulionekana kama dharau. Kwa nini? Alidharau ile damu ambayo ilimwagika. Yaani anaona kwamba kwa sababu haikukuwa mtoto wake, wacha wenye wataandamana waandamane, wacha wenye watakumbuka watoto wao wakumbuke, kwa sababu mtoto wake hakuangamizwa pale tu. President Ruto anataka kura 2027 kutoka kwa Wakenya. Atatakaje kura aweze kuonekana kama yuko serious kipindi ambapo hata angechukua hata dakika 30 aomboleze wale ambao waliuawa, hata angalau atoe maneno ya kuwatia moyo zile familia ambazo ziliweza kupoteza ndugu zao, atoe maneno ya kutia moyo zile familia ambazo ziliweza kupoteza watoto wao kama huyu mama, angalau awahakikishie kwamba wale ambao walifanya hayo watakamatwa. Lakini badala yake President Ruto alionekana akienda Bomas kutembelea mradi na kucheka na wajenzi. Sasa internet imeweza kulipuka mitandaoni, Wakenya wanauliza kwamba anafurahia simiti wakati mama zetu bado wanalia makaburini. Heshima ya kiongozi ilianguka hapo hapo. Rais Ruto yeye anacheka hapo akiimbiwa tutam, lakini kuna mama hapa ambaye anaomboleza mtoto wake. Yeye anafurahia akiambiwa tutam, lakini kuna mama mwenye anaomboleza hapa. Kwa hivyo aliona ni vizuri aende kuimbiwa tutam kuliko kuomboleza wale ambao waliaga dunia. I'm telling you, hiyo ziara ya President Ruto upande wa Bomas of Kenya, it backfired. Number two, sababu ambayo iliweza kufanya ule mkutano wa Rais Ruto kaharibika ni kwa sababu sasa baada ya kuonekana kwamba President Ruto yuko na dharau kwa damu iliyomwagika ya vijana, sasa iliongeza nguvu kwa mrengo wa upinzani na maandamano. Kwa nini? Badala ya watu kuogopa kukaa nyumbani na badala ya watu kusahau yaliyotendeka, Wakenya walisema kwamba picha za Rais William Ruto upande wa Bomas of Kenya akicheka zilifanya nini? Ziliongeza mafuta zaidi kumkataa na kumwimbia one term. Sasa namba tatu, ule mkutano wa Rais Ruto uliripuka kivipi? Number one, number three, dunia ilichukua picha mbaya. Picha mbaya kivipi? Vituo vikubwa vikubwa kama vile BBC, Al Jazeera, CNN walionyesha picha mbili tofauti. Sio kama unanielewa. Picha ya kwanza wakaonyesha vijana na Ruto wakiwa Bomas of Kenya wakichekacheka. Picha ya pili wakaonyesha Wakenya wakiwa CBD wakikimbia tear gas. Huku caption ambayo hivi vituo kubwa kubwa walikuwa wameandika ni kwamba Kenya's president celebrates projects as youths protest deaths. Hebu nikuulize, unaona hiyo kweli title ni nzuri kwa rais ambaye anajiangalia? Hiyo title si nzuri. Yaani rais anasherehekea miradi kipindi ambapo Wakenya wao wanaandamana kwa mauaji. Dunia ilichukua picha mbaya. Sijui kama unanielewa. Na vile vile hii iliweza kupea upinzani silaha ya bure, kwa sababu upinzani walikuwa pamoja na Wakenya kwenye kuandamana kutafuta haki. Lakini William Ruto yeye alikuwa wapi? Bomas of Kenya, akijifanya kwamba yeye ndio baba miradi. Angalau angechukua hata sekunde mbili tatu akae na Wakenya, angalau awape matumaini kwamba haki itaenda kutendeka. Akapuuza, akaona kwamba hayo mambo hayafai. Lakini ikifika kipindi ambapo anachongoa Matiang'i, sijui mlitupa watu River Yala, pale ndio anasikia vizuri. Lakini yeye akiambiwa kwamba watu waliuawa nje ya parliament, anaona kwamba hao ni wakabila. Sijui wazo lako ni lipi?